Mwambie wao kama anakuambia shilingi maendeleo, mwambie akuletee pesa, asikuletee maneno maneno hapa. Mradi utakuja hapo, kwa mfano umepewa milioni 50, tukaomba vijana kwamba hautachanga pesa, lakini ili kupunguza gharama, si mnaweza mkachangia kuchimba mtaro? Si inawezekana? Inawezekana hiyo. Sasa bila mtu hapa anawaambia msishiriki maendeleo. Hapana, hapa kuna mambo ya kisiasa, kwa sababu tumefanya kazi kubwa sana. Wanaona tukifanikiwa uchaguzi ujao hawatakuwa na hoja. Na bahati nzuri lazima mtupime. Sinza hajamaliza miaka 5, mimi sijamaliza miaka 5, lakini wale waliopita miaka 5 ukiwasimamisha hapa wakuambia walichofanya wataona aibu. Uongo kweli? Kwa hiyo bwana, anza gripa, sisi tumekubaliana tufanye kazi. Tunataka ndani ya miaka 5 kuwe na mabadiliko, kuwe na maendeleo, na hii miradi lazima wananchi muambiwe. Nimefurahi kwamba kamati ya siasa na niliwakuta njiani mnafanya ziara, wanakagua. Hata wananchi, fedha zikija Borega, nendeni kwenye mkutano mkuu wa kijiji, waambie wananchi kwamba fedha imekuja, na wananchi waone hiyo fedha ambayo imeenda kama kweli imetumika. Kuna kuona pesa na kuona mradi. Vijiji vyote, hii fedha ni fedha ya Watanzania, sisi tunasimamia tu, lazima pia washirikishwe. Na kwenye mikutano lazima watu wapewe nafasi ya kuuliza maswali, wapewe nafasi ya kutoa maoni, isipokuwa wale ambao wanakuwa wamejipanga kuja kuvuruga maendeleo, hao hatutakubali kufanya hivyo. Tumepeana nafasi, kila mtu afanye kazi ambayo tumekubaliana. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo la mwisho niwape nafasi ya kweli. Nilipata malalamiko kwa viongozi wa chama na serikali hapa kwamba mbolea ilikuwa imewekwa Sirari, ikawa ni mbali kufuata mbolea. Niliongea na waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, akaagiza wakaleta mtaalamu. Kwa kituo cha mbolea kimewekwa Borega hapa, kituo kingine kiko Sirari, kingine kimepelekwa kule Kagale, kingine kipo Nyamwaga na kingine Tarime mjini. Nimeambiwa hapa mbolea imekuja imefika, lakini kuna ujanja ujanja unafanyika. Wanachukua matajiri wenye pesa alafu wanauza mbolea kwa bei kali. Nataka nirudie hiyo. Nimeambiwa wananchi wanataka mbolea ili walime mazao na wavune zaidi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Mama Samia imeitikia wito, imeleta mbolea mapema, lakini huyu anayesimamia hapa Borega nataka kuhakikisha kwamba atachunguzwa, kwa sababu mbolea imekuja na ni ya ruzuku, haipaswi kuuza zaidi shilingi 70,000. Nimeambiwa hapa matajiri wamechukua mbolea, nyingine imeenda Sirari, nyingine imeenda Kimusi, na watu wanauziwa shilingi 100,000. Uongo kweli? Wanaosema kuna hujuma kwenye mbolea waonyeshe mikono, ili Mheshimiwa Rais aone na waziri kwamba kuna hujuma ya mbolea hapa Borega. Wanaosema mbolea inagawa kwa watu ambao sio wenyewe, kwa matajiri na maskini wanakosa mbolea. Tumetembelea shule nyingi, nimegundua wazazi hata shule ya msingi hamwahoji watoto, hamkagui madaftari, na mkiitwa kwenda shuleni hamwendi. Ndio maana juzi nilikuwa Mbogi Sekondari hapa, ile shule kila mwaka inakuwa ya mwisho. Nimeita wazazi nawaambia, walimu wanasema watoto wanashinda njaa, hawana chakula shuleni. Watoto ni wa kwenu. Kama angeshinda nyumbani angekunywa uji au angekula chochote, si ndio? Asubuhi yupo shuleni, maanake hawezi kupata uji. Mchana yupo shuleni, hawezi kula mchana. Mtoto hawezi kushinda shuleni kutoka asubuhi saa 12 mpaka saa 10 jioni alafu aelewe. Hakuna hiyo taaluma, hawezi kuelewa. Wengine wamekuja pale Chadema wamejipanga kukomesha watu, lakini kasema watoto ni wa kwenu, hata wapate zero wakae mtaani hapa, wote wasaidiaje. Lakini mwisho wa siku wazazi walikubali, wanatoa chakula, wakaunda kamati yao, watoto wapate chakula ili waweze kufanya vizuri shuleni. Kwa hiyo mimi nawashauri, mkiitwa hapo Kanyange Sekondari, una mtoto shuleni, nenda. Kama una maoni, toa maoni kwenye kikao, usitoe maoni kwenye vijiwe. Na wenzako wakiwa na maoni ya maendeleo usiwapinge, ili watoto wasome. Lazima tuandae watoto.